Ugonjwa wa ajabu wa maumivu katika magoti na kushindwa kutembea umewakumba wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Eregi iliyopo kaunti ya Kakamega nchini Kenya, ambapo takriban wanafunzi 95 hadi jana usiku wa Jumanne Oktoba 3 waliathiriwa na ugonjwa huo. Hayo yanajiri kwa baadhi ya wazazi wakiruhusiwa kuwaondoa watoto wao shuleni, hali iliyopelekea baadhi ya wanafunzi kufanya fujo na kuharibu magari ya serikali yaliyokuwa yamewabeba maofisa wa serikali waliokuja kutembelea shuleni hapo ili kubaini chanzo cha ugonjwa huo ni nini. Mkurugenzi wa elimu kanda ya Magharibi Jared Obiero alisema baadhi ya wazazi waling'ang'ania kurudi nyumbani na watoto wao, hali iliyosababisha baadhi ya wanafunzi kufanya fujo na kuanza kuwarushia mawe viongozi wa serikali waliokuwa shuleni hapo wakijaribu kuwatuliza wazazi na wanafunzi. Mkurugenzi huyo amenukuliwa na jarida moja la habari nchini Kenya akisema baadhi ya vioo vya madirisha ya magari yetu viliharibiwa na tukawaruhusu wazazi ambao walitaka kuwapeleka watoto wao nyumbani kusaini kufanya hivyo kwa wanafunzi ambao wazazi wao hawakufika shuleni hapo na wale ambao wazazi wao hawakutaka wasimamishiwe masomo. Inatarajiwa kuendelea kama kawaida kwa wiki 3 zilizosalia. Ameendelea kwa kusema kuwa kimsingi shule haijafungwa, masomo yataendelea kama kawaida isipokuwa kwa wanafunzi wachache ambao walichukuliwa na wazazi wao. Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za matibabu kaunti ya Kakamega Dr. Stephen Wandei yeye alisema ugonjwa huo unaweza kuangamiza familia nzima ikiwa hautodhibitiwa vyema. Na hapa anasema tunahitaji kujua ni nini kinawasumbua wasichana wetu na kugundua sababu yake kabla ya kuwaruhusu wanafunzi waliobaki kurudi nyumbani na kuchanganyika na ndugu zao wengine. Itakuwa hatari ikiwa tutaruhusu wanafunzi kurudi nyumbani wakati ugonjwa huo ni wa kuambukiza. Ugonjwa huo bado ni mfupa mgumu na haijajulikana chanzo chake ni nini. Unaendelea kuzisumbua shule za mkoa wa Magharibi, ambapo zaidi ya wanafunzi 500 kutoka shule ya Mukumu wasichana na wavulana 100 kutoka shule ya Butere ya wavulana nao tayari wamelazwa hospitalini kutokana kuzuka kwa ugonjwa huo. Wakati hayo yakijiri, kumekuwa kuna tuhuma ya kuwa baadhi ya wanafunzi hao walikuwa wakijifanya kuwa wagonjwa kwa hofu ya mitihani ya mwisho wa mwaka inayotarajiwa kufanyika mapema mwezi Novemba mwaka huu. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana. Tafadhali subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zaidi tunazokuwa tunakuwekea.